Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mussa Sowa au Doctor Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu na siri nzito zilizojificha katika mti wa mlonge. Nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu ya mti wa mlonge. Mti wa mlonge unatibu zaidi ya magonjwa 300, lakini leo nitaelezea magonjwa kadhaa ambayo yanatibiwa na mti wa mlonge. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Mti wa mlonge una calcium mara 17 zaidi ya maziwa ya ng'ombe. Mti wa mlonge una potassium mara 15 zaidi ya ile iliyopo katika ndizi. Mlonge una vitamin A mara 10 zaidi ya ile iliyopo katika karoti. Mlonge una protini nyingi mara 9 zaidi ya ile iliyopo katika maziwa ya mtindi. Mlonge una madini ya chuma mara 25 zaidi ya yale yaliyopo katika spinach. Mlonge una vitamin A mpaka Z. Mlonge una omega 3.6 na 9. Mti wa mlonge una asidi amino zile muhimu zinazohitajika katika mwili wa binadamu. Mti wa mlonge, namaanisha mlonge, una madini mengi muhimu ya kuongeza homoni kwa mwanamke na kwa mwanaume vile vile, una madini mengi sana ya kuongeza nguvu za kiume. Mti wa mlonge una jumla ya virutubisho muhimu 92. Mti wa mlonge una uwezo mkubwa sana wa kutibu magonjwa zaidi ya 300. Mti wa mlonge, namaanisha unga wa mlonge, hutumika kutibu tatizo la shinikizo la juu ya damu na vile vile mlonge unatibu kisukari. Mti wa mlonge, namaanisha unga wa mlonge, unatibu matatizo ya maumivu ya mishipa na vile vile utibu maradhi ya pumu na vile vile utibu matatizo ya ngozi kwa yule mtu anayesumbuka na shida ya ngozi. Na vile vile unga wa mti wa mlonge unatibu matatizo ya moyo, namaanisha mtu mwenye mapigo ya moyo yanayokuwa yanakwenda kasi. Unga wa mti wa mlonge utibu kansa kwa wale watu wenye shida ya maradhi ya kansa ya aina yoyote. Na vile vile mti wa mlonge utibu matatizo ya kikohozi. Na vile vile mti wa mlonge unatibu maradhi ya mtu ambaye anakuwa na wasiwasi, yani maradhi ya wasiwasi. Mti wa mlonge, namaanisha unga wa mti wa mlonge, unatibu maradhi ya kichwa kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya kichwa. Vile vile mti wa mlonge unapunguza mafuta tumboni. Mti wa mlonge, namaanisha unga wa mti utokanao na mlonge, usafisha ini. Na vile vile kwa wale wanamama wanasumbuka na matatizo ya homoni kuwa ndogo, basi unga wake vile vile unaongeza homoni. Na yule mwanadada au mwanamama vile vile anayesumbuka na maradhi ya hedhi, anapokuwa anaingia katika hedhi yake anapata maumivu ya tumbo makali sana, au akiwa anafanya tendo la ndoa anapata maumivu makali sana, basi unga wa mti wa mlonge hutibu tatizo la hedhi na maumivu ya hedhi. Unga wa mti wa mlonge unasafisha mkojo pamoja na kibofu cha mkojo. Mti wa mlonge, namaanisha unga wa mti wa mlonge, unarekebisha matatizo ya tezi. Vile vile mti wa mlonge unga wake unatibu kipindupindu na vile vile unatibu maradhi ya mtu anayeharisha. Mti wa mlonge, namaanisha unga wa mti wa mlonge, Unatibu matatizo ya kifua kikuu na vile vile huondosha uchovu katika mwili na vile vile huleta kinga na uzio thabiti katika mwili wa binadamu. Mti wa mlonge. Unga wa mti wa mlonge unatibu vidonda vya tumbo na vile vile unatibu matatizo ya maambukizi yatokanayo na ngozi. Mti wa mlonge, namaanisha unga utokanao na mti wa mlonge, unasafisha damu na vile vile mti wa mlonge unatibu madoadoa. Kwa yule mtu mwenye ngozi yenye madoadoa, basi inatibiwa na unga wa mti wa mlonge. Mti wa mlonge, namaanisha unga wa mti wa mlonge, huondoa makohozi mazito kooni, na vile vile mti wa mlonge hutibu matatizo ya mtu mwenye shida ya kwenye koo. Mti wa mlonge huondoa msongamano wa takataka katika kifua, katika mwili wa binadamu. Mti wa mlonge huondoa mtoto wa jicho jichoni, na mti wa mlonge vile vile huondoa tatizo la uvimbe machoni. Mlonge utibu maambukizi ya macho na vile vile utibu maambukizi ya kwenye masikio. Mti wa mlonge, namaanisha unga wa mti wa mlonge, unatibu matatizo ya homa na vile vile utibu maumivu ya misuli katika maungio ya binadamu. Mti wa mlonge, namaanisha unga wake, unatibu mtu mwenye shida ya machunusi. Mti wa mlonge, namaanisha unga wa mti wa mlonge, hutibu matatizo ya ngozi. Mti wa mlonge unga wake unatibu matatizo ya kiseyeye na vile vile utibu matatizo yanayotokana na mfumo wa upumuaji. Mti wa mlonge, namaanisha unga wa mti wa mlonge, unatibu matatizo ya nguvu za kiume na vile vile utibu matatizo yatokanayo na minyoo. Kwa mtu anayesumbuka na minyoo, basi unga utokanao na mti wa mlonge hutibu tatizo la minyoo. Mti wa mlonge, namaanisha unga wa mti wa mlonge, huondoa uvimbe katika utumbo mpana, na vile vile mti wa mlonge unga wake unatibu matatizo kwa mwanamama ambaye anakuwa hana maziwa mengi ya kunyonyesha. Mti wa mlonge, namaanisha unga wa mti wa mlonge, unatibu matatizo ya mtu mwenye kuvimba mwili na vile vile utibu mtu mwenye shida ya kuharisha damu. Mlonge vile vile unatibu matatizo ya mtu mwenye kukosa usingizi na vile vile unga utokanao na mti wa mlonge unatibu kisonono. Mlonge unatibu malaria na vile vile mlonge unatibu homa za manjano. Mti wa mlonge, namaanisha unga wa mti wa mlonge, unatibu UTI sugu. Mti wa mlonge, namaanisha unga wa mti wa mlonge, unasafisha figo na vile vile unasafisha moyo pamoja na ini. Mti wa mlonge, unga wa mti wa mlonge unatibu matatizo ya mifupa. Mti wa mlonge unaimarisha nywele zako na mti wa mlonge unaimarisha meno pamoja na ngozi. Mti wa mlonge, mti wa mlonge namaanisha kuanzia mbegu za mlonge, magome ya mlonge na majani ya mlonge, yote yana uwezo mkubwa sana wa kutibu haya maradhi ambayo nimeyaelezea. Vipi unaweza ukajitibu? Kama utakuwa umefanikiwa kupata kimojawapo, sawa, tumia kuchemsha kunywa kutwa mara mbili, saa 12 asubuhi na saa 12 jioni. Fanya huu mwendelezo. Kama maradhi yako ni ya muda mrefu sana, fanya mwendelezo kwa muda wa siku 14. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nenda ukapime maradhi yaliyokuwa yanakusumbua, kwa uwezo wa Allah utakuwa sawa. Majani ya mti wa mlonge Kwa yule mtu anasumbuka na maradhi ya presha, chukua majani ya mti wa mlonge, nenda akachemshe, tumia kunywa kutwa mara tatu kila baada ya masaa 8. Fanya huu mwendelezo kwa muda wa siku 7. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu presha yako itakuwa yenye kukaa sawa. Haya ni maajabu na miujiza ya mti wa mlonge. Mti wa mlonge namaanisha magome ya mti wa mlonge au majani ya mti wa mlonge, sawa eh? Ule unga wake. Kwa yule mtu anayesumbuka na kisukari, unaweza ukatumia katika uji kutwa mara tatu, au mtu anayesumbuka na maradhi ambayo nimeelezea haya yote haya, basi unaweza kutumia katika uji au kaamua kuchemsha yenyewe kama yenyewe ukanywa kutwa mara mbili, saa 12 asubuhi na saa 12 ya jioni. Mti wa mlonge namaanisha mbegu za mti wa mlonge. Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya vidonda vinavyotokana na ugonjwa wa kisukari au mtu anayesumbuka na maradhi ya vidonda ndugu visivyopona, chukua mbegu za mti wa mlonge zikaange kupitia mafuta ya mzaituni. Baada ya kuzikaanga zikiwa zimekauka, zitoe katika mafuta yako. Baada ya hapo, zichuje vizuri, kisha tuanga upate ule unga. Kwa yule mtu anayesumbuka na maradhi ya vidonda vinavyotokana na ugonjwa wa kisukari, basi utakuwa ni mwenye kunyunyuzia pale katika vidonda. Na kwa yule mtu anayesumbuka na kidonda ndugu, basi hakika hicho kidonda kitakuwa ni chenye kupona. Haya ni maajabu na miujiza ya mti wa mlonge. Mti wa mlonge namaanisha mbegu za mti wa mlonge. Kwa yule mwanaume ambaye amefika hospitalini ameambiwa sperm zake hazina nguvu za kuweza kuleta uzalishaji au kupata mtoto. Kwa yule mwanaume mwenye shida ya mbegu za kiume hazina nguvu ya kumfanya mwanamke aweze kutunga mimba, sawa eh? Chukua mbegu za mti wa mlonge 22, zimenye vizuri, maganda yake yatoe, tumia kutafuna, sawa. Na muda wa jioni vile vile chukua mbegu 22 zitafune. Fanya huu mwendelezo kutafuna mbegu zitokanao na mti wa mlonge kwa muda wa siku 7. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zile sperm zako zitakuwa katika usawa na utakuwa na uwezo wa kumfanya mwanamke aweze kushika mimba. Haya ni maajabu ya mti wa mlonge. Mbegu za mti wa mlonge vile vile husaidia kutibu matatizo ya gesi ukitumia kutafuna. Mti wa mlonge namaanisha magome ya mti wa mlonge unatibu na uondoa uchawi tumboni. Kwa yule mtu ambaye anahisi ana uchawi umemwathiri katika mwili wake, ndani ya mwili anahisi kuna vitu vinatembea, tumia magome ya mti wa mlonge kuchemsha na kunywa kutwa mara mbili, saa 12 asubuhi na saa 12 jioni. Fanya mwendelezo kwa muda wa siku 7. Hakika kama ulikuwa na maradhi ya kichawi ya sihiri yatakuwa ni yenye kuangamia, na kama ulikuwa na maradhi ya vitu kutembea ndani ya mwili wako au viungo vya mwili kuuma, utakuwa ni mtu mwenye kupona. Haya ni maajabu na miujiza ya mti wa mlonge. Na magome ya mti wa mlonge vile vile hutibu maradhi ya presha, presha zile zinazotokana na uchawi au na mashetani au majini machafu yanayokusababishia upate presha. Hakika ukichukua magome ya mti wa mlonge ukatumia kuchemsha na ukanywa kutwa mara mbili, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hakika utakuwa salama kabisa. Mti wa mlonge namaanisha mizizi ya mti wa mlonge ni sumu. Kwa yule mtu anayesumbuka na haya maradhi ambayo nimeyaelezea, basi wewe tumia majani ya mti wa mlonge pamoja na magome ya mti wa mlonge, na ikiwezekana tumia mbegu za mti wa mlonge, lakini mizizi yake usitumie. Mizizi ya mti wa mlonge ni sumu. Wazee wetu wa zamani waliligundua hili mapema sana kwamba mizizi ya mti wa mlonge ni sumu, na ndio maana walipokuwa wanahitaji kutumia mizizi walikuwa wanaiparua ile mizizi. Baada ya kuichimba wanaiparua kwanza, alafu wana namna yao ya kumpa mgonjwa. Lakini kwa hivi sasa mizizi ya mti wa mlonge inatumika pia kutengenezea sumu. Kwa hiyo usitumie mizizi ya mti wa mlonge. Mti wa mlonge namaanisha mbegu za mti wa mlonge hutoa mafuta.
Mafuta yatokanayo na mbegu za mti wa mlonge ukitumia kujipaka katika ngozi yako, hakika huondoa matatizo ya ngozi na kuiacha ngozi yako kuwa salama na kuwa imara zaidi, na vile vile huimarisha ngozi kuwa sawa, na vile vile hufanya nywele zako, kama utatumia kupaka, nywele zako zitakuwa ni imara zaidi na zenye kupendeza. Haya ni maajabu na miujiza ya mti wa mlonge. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.